Kuanzia hapo kesho kwa muhula wa kwanza, idadi kubwa ya wazazi imeonekana katika soko la Misikhu kwa ununuzi wa vifaa vya masomo, wengi wao wakilalamikia kupanda kwa bei ya bidhaa muhimu za wanafunzi. Baadhi ya wazazi tuliozungumza nao wanadai kuwa vifaa muhimu vya wanafunzi vimeongezwa bei maradufu, vitabu na viatu vikiwa ni miongoni mwa bidhaa vilivyokuwa ghali zaidi. Aidha, shule nyingine zimejitwika majukumu ya kuwauzia wazazi baadhi ya mahitaji na vifaa vya wanafunzi, wazazi wa Bungoma wakipinga hatua hiyo kutokana na bei ya juu. Aidha, wengi wamelalamika kuongezwa kwa karo kupita kiasi, wakiirai serikali kupitia kwa Wizara ya Elimu kuingilia kati na kuwashushia mzigo huo.
Nimekuja kwa soko ya Misikhu kununua vitabu. Nimepata vitabu iko bei kali sana. Kitabu ya 200 pages nilikuwa nanunua shilingi 50. Sasa hii wananiambia kitabu ni shilingi 80. Kitabu ya 120 nakulanga shilingi 30, nilikuwa nanunua 30 bob. Sasa hii kitabu ya 120 nimenunua kwa shilingi 50. Naomba serikali itusaidie, niko na watoto 7. Nimeshindwa nitatoa wapi pesa ya kununua hiyo vitabu yote. School fees wananiambia sasa school fees imeongezwa. Uniform ndio hiyo iko juu, viatu ndio hiyo iko juu, soko hakuna pesa, pesa haipatikani. Tunaomba serikali ikatusaidia upande wa school fees.
Nimeleta hapa sokoni ng'ombe, mimi ni msasi, niko soko Misikhu. Ne nimeng'ang'ana hata kutoka asubuhi, wateja hakuna. Tumekaa tu kutoka asubuhi, hata vitabu sitani kama tutanunulia watoto. Uchumi imepanda, maisha imekuwa ngumu. Hata vile tunakaa maisha ukweli, tujui kama watoto wataenda shule.